Ni hakiba. Watu wengi wamekuwa hawaweki hakiba. Hakiba ni kitu cha msingi sana. Hakiba inavutia kwa kila mtu, hakiba haiozi, hakiba inakusaidia. Wenzetu matajiri wamefanikiwa kwa sababu wanaweka hakiba kila siku. Moja ya kitabu ambayo kinazungumzia masuala ya hakiba ni Law of Success cha Napoleon Hill, ambayo aliandika kitabu hicho na anazungumzia sana nguvu ya kuwekeza hakiba. Hakiba eka, na mwisho wa siku utafanya vitu vikubwa sana kwa kupitia hakiba ambayo uliokuwa nayo. Lakini sisi leo imekuwa mishahara yetu, akaunti zetu zimekuwa za kuingiza pesa tu, si za kubakisha pesa. Kwa hiyo ni lazima uweke hakiba 5%, 10% ili mambo yaende. Lakini kingine ni kukata tamaa. Mambo ambayo yanapelekea umaskini ni moja ni kukata tamaa. Sifa ya matajiri wenzetu hawakati tamaa, kila siku anafanya mambo, hata jambo likimshinda anafanya, anafanya, anafanya na mwisho wa siku anafikia hatua nzuri. Lakini sisi tumekuwa tupo tofauti. Sisi mambo hayo tukifanya jambo mara moja, tukishindwa basi tunaachana nalo. Kwa hiyo kama kweli unataka ufanikiwe na uachane na umaskini, lazima usiwe mtu wa kukubali kirahisi, yani kushindwa jambo, bali pambana kwa moyo wako wote na mwisho wa siku utajikuta unafikia malengo yako makubwa sana. Kwa hiyo anza leo kupambana, fikia malengo yako, inawezekana. Hofu. Jambo la mwisho ni hofu. Hofu imekuwa ni mbaya kwa watu wengi sana. Watu wengi wanakuwa wanafikiria kufeli, hawafikiri kushinda. Hofu inakusababisha wewe kutojiamini. Hofu inakusababisha wewe kutokuwa smart. Hofu inakusababisha wewe kutofikia malengo yako. Jifunze hapa kupitia kwa Kanye West, ambao ni msanii mkubwa ambaye anaishi na Kim Kardashian huko United States of America. Yeye amekuwa akiwafanya ndugu zake kuwa wateja wake, akimfanya mkewe kuwa mteja wake, akiamini ndoto zake na akiamini kwamba yeye anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Hivyo hofu alikuwa haoni, na mwisho wa siku alikuwa ana idea yake ya nguo zake. Alimwambia pia mpaka mmiliki wa Facebook Michael Zuckerberg kwamba bwana, ingiza hapa hela yako $bilioni 1 ili tufanye mambo. Lakini mmiliki huyo wa Facebook alikataa, lakini hakukata tamaa, aliendelea, aliendelea na mwisho wa siku amefanikiwa. Sasa hivi yupo katika sehemu nzuri naye.